Bingwa wa Qatar wa mashindano ya mwenye nguvu Christopher Oketch anasaka ubingwa wa humu nchini. Bingwa huyo anatarajiwa kupambana na bingwa mtetezi wa humu nchini Steve Wamalwa na Joseph Iro kwenye mashindano hayo. Robinson Okenye na maelezo zaidi.
Christopher Oketch ambaye ni bingwa mashindano ya mwenye nguvu zaidi nchini Qatar anasaka kumbwaga bingwa mtetezi wa Kenya mwenye nguvu zaidi katika mashindano ya humu nchini yatakayoandaliwa mjini Nairobi. Oketch ambaye ni bingwa mara tatu wa mashindano ya Qatar anadai kwamba huu ni wakati wake wa kutua taji la nyumbani.
Well, I'm expecting a revenge of sorts, and I'm well prepared for that, and I've been training, and I think I'll have something new to bring into the table.
Bingwa huyo wa Qatar atapata upinzani kutoka kwa Joseph Iro ambaye ni bingwa wa mwaka wa 2014 wa Qatar na pia aliyemaliza wa pili mjini Qatar mwaka huu.
Feels amazing. First of all, being home. First time for me to compete back home. Yeah. I can underestimate them because I don't know their level of training because I haven't trained them with them before. So I'm just expecting a challenge. Yeah. Feels amazing. For myself, I'm ready because after just competed 2 weeks ago, I'm just in the top form.
Wawili hao wanadai kwamba mashindano ya humu nchini yana changamoto ikilinganishwa na nchi za nje.
Over there, we can talk about the price. It's a bit higher. And then the activities that we do over there is different from here. Like we're doing 5 events only in Qatar. Here we're doing like 9 events. See the slight difference, like 4 events more extra.
Bingwa mtetezi Steve Wamalwa ambaye anashikilia taji hilo kwa miaka miwili mtawalia anatarajiwa kulitetea. Mshindi wa taji hilo atapokea shilingi 200,000.
Winner will be walking away with 200,000 shillings in cash and also a piece of land in Ngong. The first runners-up will be walking away with 100,000 shillings in cash, as well as an eighth of an acre in Ngong.
Mashindano hayo yataandaliwa katika uwanja wa Nairobi Gymkhana. Robinson Okenye, KTN Michezo.